Kumjua. Ukiamini kuwa Yeshua Mesia ni mwana wa Yawe, yote yawezekana. Ukiamini kuwa Yeshua Mesia ni mwana wa Yawe, yote yawezekana. Ihubiri Injili yake Yeshua Mesia.
Aha, karibuni nyote katika kipindi chetu cha Imani kutoka Yerusalemu. Jina langu ni Joseph Ndongo na nimetembea na wandugu ambao watajitambulisha majina yao.
Nami jina langu ni Karimi Kimaru.
Nami majina yangu ni Joseph Kinyanjui kutoka Kitale, sehemu ambayo inaitwa Makoi.
Kuangamia. Ihubiri Injili yake Yeshua Mesia kwa mataifa.
Basi Sabato ambao tulikuwa hapa live tuliweza kuyajibu maswali yenyu yote, na siku ya leo basi tunajiandaa kuweza kuyajibu maswali kutokana na yale mafundisho ambayo tumekuwa tukiwapa hapa kila siku wakati kama huu saa 7:30 hadi saa 8. Basi nambari ya simu ya studio ni 0729 109 109 na pia unaweza piga 0732 344 411. Na kama wewe ni mtu wa kutaka kutuma ujumbe, tumia SMS line 0711 104 104. Karibuni sana. Nao wandugu ambao tulioko hapa wakati tulikuwa tunajadili maswali Sabato iliyopita katika huo mwezi wa Februari, wasikilizaji walituuliza kuna mwanamke ambaye anaonekana amemkalia mnyama katika Ufunuo 18 mstari wa 4. Hebu nisome. Wanaambiwa waweze kuelezea hicho kikombe ni nini na pia hilo jina la siri yako nalo ni jina gani, ili wasikilizaji wetu waweze kufahamu haya maandiko, kwa sababu ukiyajua kweli utajua kweli. Ufunuo 18 mstari wa 4 inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Na yule mwanamke ambaye anazungumziwa hapa ni yule anaonekana katika Ufunuo 17 mstari wa 4 inasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha dhamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Basi katika huo Ufunuo 17 mstari wa 7, hebu turudie hiyo kitabu tuone yale ambayo yamenenwa.
Ufunuo 17 mstari wa 7 inasema, na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu, nitakuambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae mwenye vichwa saba na zile pembe 10.
Basi tunajua huyo mwanamke ambaye katika Ufunuo 17 mstari wa 7 ukiendelea hapo, tumesikia alikuwa na kikombe kilikuwa kimejaa majina makufuru. Majina ya makufuru tunajua baba wetu kama ni jina, ana jina lake. Jina lake lilipewa Wayahudi na Wayahudi ndio walikabidhiwa mausia. Kwa hivyo jina ambaye wana wa Israeli walipewa linaitwa Yawe, lakini huyo kahaba akaja na majina mengine ambaye ni kinyume na mapenzi ya baba wetu. Kwa hivyo kwa mfano jina God, God sio jina la muumba. Jina lingine ambaye kama ni Wakikuyu wanamuita Ngai, hiyo sio jina la baba wetu. Baba wetu wana wa Israeli ndio walijulishwa jina lake, anaitwa Yawe. Kwa hivyo huyo mnyama akawa na majina ya kumkufuru. Jina kama Krismasi ni kinyume na mapenzi ya baba wetu. Kwa hivyo jina Krismasi haiko katika maandiko. Kwa hivyo kuna sikukuu ya baba wetu, na hiyo sikukuu ya baba wetu ni ile tunaona katika Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16. Tuone sikukuu ambazo baba wetu aliwapa wana wa Israeli.
Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16 inasema, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Yawe Muumba wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda.
Wala wasitokee mbele za Yawe mikono mitupu.
Kwa hivyo tumeona sikukuu ambazo baba wetu aliwapa wana wa Israeli zina majina, lakini watu wa mataifa wakaja na majina mengine. Kwa hivyo haya majina ya makufuru ni majina ambaye haijaambatana na baba wetu. Kama jina Sunday sio jina ambaye limetokana na baba wetu. Kwa hivyo siku ya kupumzika ni Sabato, sio Sunday. Sunday ni siku ya jua. Kwa hivyo huyo mwanamke akaonekana akiwa na majina ya kumkufuru. Kama hii sikukuu ambayo inaitwa Valentine, hizo ni majina ya kumkufuru baba wetu. Asante.
Ndugu Karemi, na huyu mwanamke anaonekana amechukua kikombe na amekishika mkononi. Kikombe hiki ni nini katika hali ya unabii? Ama ukitafsiri katika unabii, kikombe hiki ameshika kimekuwa na divai ni nini?
Basi hicho kikombe kimeonekana na yule mwanamke, kinaonekana kina divai iliyofanya ulimwengu wote kulewa pamoja na wafalme wake. Hivyo hiyo ni mafundisho, ni mambo yale basi ameyachukua kuyafundisha katika ulimwengu. Tumesikia ya kuwa ameleta mambo mengine kama haya ya Krismasi na tena hata mafundisho mengi yasiyolingana na mapenzi yake baba yetu. Hivyo tunaona katika maandishi, ukisoma katika kitabu cha Timotheo, tunaona Timotheo wa kwanza 4 mstari wake wa kwanza imesema nini?
Inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Ili waweze kuiacha ile imani waende kwa mafundisho mengine, basi ingehitaji nguvu ingine kando, na ndiyo hiyo nguvu tunaiona katika ile kikombe inalewa, inafanya ulimwengu wote ulewe. Ukishalewa basi hawawezi wakafuata yale mafundisho yaliyoandikwa katika maandiko, na basi wanaelekea wapi? Wanaelekea katika mafundisho ya mashetani. Ndipo tunaona yule mwanamke basi amekalia yule mnyama, na pia basi yule mwanamke na ile kikombe ameichukua kina divai ya kulevya ulimwengu wote. Na ni haya mafundisho yamejaa hapa, kama hayo tumesikia Krismasi. Unaona katika maandishi yamesema ya kuwa mwanamke na asifundishe katika kusanyiko. Imesema mwanaume nawe yeye ndiye anastahili kuwa askofu katika kusanyiko lake baba yetu. Tutasoma hiyo andiko moja katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza na wa pili, nasema, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara.
Basi tumesikia andiko vile limesema ya kuwa mwanaume ndiye anafaa kuwa askofu, lakini tunaona kwa watu kulewa basi wamejifanya kuwa askofu wakiwa wanawake, na pia hata hawa askofu wakiwa wanaume ama wale wanaongoza wakiwa wanaume, wanawapa wanawake nafasi ile ya kufundisha, na mambo mengine mengi yale yamewekwa yasiyolingana na mapenzi ama na mafundisho ya baba yetu yameletwa kwa ajili ya ile kikombe na ile divai ya kulevya watu.
Basi nikiongeza, hiko kikombe kimejaa machukizo ambaye ni kinyume na mapenzi ya baba wetu. Hata Yeshua mwenyewe alipokuwa hapa duniani aliongea juu ya mafunzo ambaye haimbatani na baba wetu, kama vile tutasoma Mathayo 24 mstari wa 11. Mathayo 24 mstari wa 11.
Mathayo 24 mstari wa 11 inasema hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Kwa hivyo yale ambayo yako kwa hilo kikombe ni yale manabii wa uongo ambayo wamenena, sasa imesanywa kwa kikombe, yani mafunzo kinyume na mapenzi ya baba wetu. Asante.
Na walimu wameelezea vizuri ya kwamba hicho kikombe ambacho huyo mwanamke ako nacho, mafundisho ambayo si ya kweli, yaliyobadilisha siku ya Sabato wakaipeleka siku ya Jumapili, ubatizo ambao si wa halali. Tuliona ubatizo wa kweli ni mtu apeleke kwenye mto aweze kubatizwa mahali ambapo kuna maji mengi. Mafundisho mengine ambayo si ya kweli ni kumpa mhubiri uwezo wa kumsamehe mtu makosa, na pia hiyo mambo ya kutubu dhambi kwa mwanadamu na mwanzo wa siku. Tunajua siku inaanza wakati jua linapotua, lakini mafundisho mengine yakaja akasema usiku unaanza, siku inaanza usiku wa manane. Mambo mengine ni kubadilisha sikukuu za Muumba wetu ambazo mwalimu ametaja. Mengine ni uabudu wa sanamu, na mengine ni kula vyakula vya aina yote. Na kumbuka maandiko yako na vile vyakula ambavyo vinastahili.
Kwa mfano, kuna wale ambaye wanakula nguruwe.
Hebu tuone baba wetu alisema nini kuhusu wale ambao wanakula nguruwe na wale wanyama ambaye ni chukizo. Tusome Isaya 66 mstari wa 15 hadi 17.
Isaya
Isaya 66 15 hadi 17.
Inasema hivi: maana Yawe atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa maana Yawe atateta na watu wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, na wao watakaouawa na Yawe watakuwa wengi.
Kwa hivyo tumeona wale ambaye wanakula nyama kinyume na mapenzi ya baba wetu kama nguruwe, basi baba wetu ana hasira na hawa.
Basi leo ningependa kuwakumbusha kwamba tuko hapa live kuyajibu yale maswali ambayo mmekuwa mkituuliza ama yanayotokana na mahubiri yetu. Na kumbuka nambari za redio ni 0729 109 109, ama tutumie ujumbe kwa kupitia 0711 104 104. Na kuna messages ambazo zimekuja ambazo walimu na tarajia ama wahubiri ambao tulio nao mtaweza kuzinakili haya maswali. Kuna ndugu ambaye anaitwa Ruto. Kidogo tu niweke laini vizuri. Basi kuna ndugu hapa anaitwa Ruto. Anaitwa Ruto kutoka, anasema anatusikiza na anasema kipindi chetu kimekuwa kizuri sana, akiwa upande wa Ultumu Milimani. Asante sana Ruto. Kuna SMS nyingine tumepata. Je, kama Sunday ni siku ya jua, je, Saturday yamaanisha nini? Walimu natarajia mumelishika hilo. Na pia swali lingine inasema sicho kiingiacho ndani ya mtu kimtiacho unajisi. Nadhani hiyo swali tutalijibu katika Mathayo 15 mstari wa 11. Nadhani huyu anahusiana na je, tunafaa kula vyakula vyote ama hatufai? Sasa hebu tupate pia tuweze kupigia simu. Tuko tayari kuchukua simu yako ili tuweze kukujibu swali lako. Nambari ya simu ni 0729 109 109. Tupigie simu, tuko hapa studio tuweze kukujibu swali lako, ama endelea kutujibu, kututumia message kupitia 0711 104 104.
Basi kabla tujaendelea, kuna mtu ambaye ameuliza kile ambacho kinaingia hakiwezi kutia mtu najisi. Lakini tunajua baba wetu Yawe wakati alikuwa akiongea na Moshe kule jangwani, aliwapa wanyama ambao watakiwa watumiwe na wale ambao ni najisi. Kama vile tutasoma kitabu cha Leviticus 11, hebu tusome mstari wa kwanza hadi 7.
Acha tuchukue simu.
Hello.
Hello to you.
Yes, majina naitwa Leonard.
Karibu Richard.
Leonard.
Haya, karibu sana. Katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato, ngamia, kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Kwa hivyo tumeona kuna wanyama ambaye tunatakiwa kuwala, kuna wale ambaye ni najisi. Na baba wetu katika kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 26 kuna jambo moja alisema kuhusu wale wanabii ambaye hawafunzi wale wengine kuhusu wale wanyama ambaye ni najisi na wale ambaye wastahili kuliwa. Hebu tusome Ezekieli 22 mstari wa 26.
Ezekieli 22 mstari wa 26 inasema, makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote.
Endelea.
Wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Kwa hivyo tunaona baba wetu bado ana vita na wale ambao makuhani ambaye hawajapambazua vitu vichafu na vitu ambavyo sivyo vichafu.
Asante sana. Kuna swali lingine tunaulizwa hapa. Anasema ni Bridget from Virginia. Ninawashukuru sana kwa kutufunza mengi siku ya leo. Tumeshukuru sana, na hiyo inamaanisha mnafuatilia kipindi hiki na kinawapa hekima kabisa. Swali lingine tumelipata. Anasema ni Mike Naulizia nyama ya nguruwe peke yake ama mnyama yote? Mwalimu, nadhani umeelezea hayo. Naam.
Hebu tusome Isaia 65 mstari wa 3, tuanzie hapa. Tuone wale ambao wanamchukiza baba wetu.
Isaia 65
Anzia mstari wa 3.
Isaia 65 mstari wa 3 inasema, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali.
Endelea.
Waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi ya vitu vinichukizavyo u katika vyombo vyao.
Kwa hivyo tumeona baba yetu hukasirika kwa sababu ya wale watu wanakula nguruwe. Kuna wanyama wale wengine ambaye ni chukizo kama panya, kama mbwa. Hawa ni chukizo kulingana na mapenzi ya baba wetu. Kwa hivyo baba wetu alitoa wanyama ambaye twastahili kuwala na wale ambaye hatustahili kuwala.
Kwa hivyo hilo swali tumejibiwa, tumeambiwa ukitaka kujua wale wanyama ambao ni safi, uende usome katika Mambo ya Walawi 11 na utaona criteria ambayo imetolewa pale ya wanyama walio safi. Na wanyama ambao hawafai kuliwa ni kama ngamia, bata, nguruwe, umbwa, paka, panya na wanyama wa aina hiyo, punda, vitu kama hizo hazifai kuliwa.
kama punda,
Na vitu ambazo zinafaa kuliwa ni kama ng'ombe, mbuzi, kondoo. Na tumeambiwa kuna mambo mawili unaangalia. Lazima kwato imepasuka na chew card, ama baada ya kula anacheua.
Anacheua.
Asante sana. Hiyo ndio criteria ambayo unafaa kuitumia. Asante. Kuna swali lingine tumeulizwa hapa ndugu Karemi ambalo zinasema mtu anafaa kuwa na wake wangapi? Ulisoma ukasema askofu anafaa kuwa mume wa mke mmoja. Hebu elezea kabisa hayo mambo. Haya, hebu tupate simu.
Hello, Matris.
Hello, karibu sana.
Naitwa Philip.
Philip. Yes.
Nafuatilia mafundisho yenu kwa karibu kabisa.
Asante sana.
Sasa nilikuwa nauliza swali moja.
Naam, karibu.
Je, nyinyi kama wana Sabato, ni halali kupika siku ya Sabato ama si halali?
Naam. Haya, asante sana. Asante sana, tumelishika hilo swali kama ni halali kupika siku ya Sabato ama si halali kupika. Hebu tuchukue swali lingine.
Halo ndugu.
Hello, shalom.
Mimi ni Peter Markweto kutoka Tabeny.
Haya Peter, swali lako ni lipi ukiwa upande wa Urtum?
Niko na swali mbili.
Naam.
Watakatifu watariti mbinguni au watariti dunia?
Haya, tuone wateule kama watarithi duniani ama mbinguni. Wapi kwingine? Swali lingine?
Swali ya pili. Mke inastahili yani kuwa pasta ama la?
Ati nini? Rudia hilo swali.
Mke anastahili kuwa pasta ama la?
Oh. Haya, sawa, asante. Asante, tuko na maswali mawili. Je, mwanamke anafaa kuwa askofu ama pasta ama hafai? Na je, ni vizuri kupika siku ya Sabato? Hebu nilijibu hilo swali la Philip upesi. Katika kitabu cha Mwanzo, Kutoka 35, Exodus 35, nisome hapo mstari wa 2 hadi wa 4. Inasema, fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa siku takatifu kwenu. Ni Sabato ya kustarehe kabisa kwa Yawe. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Mstari wa 3 unalijibu hilo swali. Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato. Kwa hivyo siku ya Sabato haufai kuwa unaandaa vyakula. Hiyo ni siku ambayo unafaa kuingia kwenye sinagogi ama kwenye kusanyiko uweze kufundishwa sheria yake Muumba wetu.
Basi kuna swali lingine lilikuwa limeambatana na Sabato tukimaliza hiyo jambo.
Naam.
Nalo lilikuwa limeuliza kwa maana mnasema Jumapili sio siku yake baba yetu. Basi nayo Sabato ni nini? Hebu hilo swali lilikuwa limeulizwa hapo bereni, na basi tutaona katika Kutoka 31 mstari wake wa 16 na 17 ili tuweze kuona Sabato nayo ni nini.
Kutoka 31
16 na 17.
16 17. Asante. Inasema, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato Kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Na ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Yawe alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Hivyo Sabato ni ishara kati ya baba yetu na watu wake. Hivyo wote wale wanaishika Sabato ni ishara kati yao na baba yetu, na ndipo tunaipata katika amri ya 4. Tukapewa amri ya 4, tukaambiwa kuwa tupumzike siku ya Sabato. Hivyo mtu yule hapumziki Sabato, hivyo hatii amri ya 4, basi yeye hajatimiza zile amri 10 tupewa na baba yetu.
Basi pia kuna swali lingine lilikuwa nauliza, kama hatutarithi mbinguni basi tutarithi wapi? Hebu tuone mbinguni pale ambayo unasema tujue ni kwa nani. Tutasoma Zaburi 115 mstari wa 16. Tuone mbingu ni kwa nani.
Zaburi 115 mstari wa 16 inasema hivi: mbingu ni mbingu za Yawe,
Kwa hivyo tumesikia mbingu ni mbingu ya Yawe,
bali nchi amewapa wanadamu.
Hapa duniani wamepewa wanadamu. Hebu tuone Mesaya mwenyewe alisema nini mahali ambapo alikuwa akienda. Yohana 8 mstari wa 21, tuone alisema nini.
Yohana 8 mstari wa 21 inasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Kwa hivyo tukasikia Mesaya mwenyewe akasema mahali ambapo alikuwa akienda hatuwezi kufika. Kwa hivyo binadamu hawezi kulazimisha mahali Yeshua mwenyewe alikuwa akienda. Kwa hivyo wale ambao watashinda ulimwengu huu, hebu tuone Ufunuo 5 mstari wa 10. Tuone watakuwa wapi. Kama hatutarithi mbinguni, tutarithi wapi?
Ufunuo 5 mstari wa 10 inasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Yawe wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Kwa hivyo sisi tutamiliki juu ya nchi. Mbinguni ni kwa Yawe, na Mesaya akasema hatuwezi kulazimisha mahali ambapo alikuwa akienda.
Hivyo, kwa haraka tutasoma Mathayo 19 mstari wa 5 kuhusu wanawake.
Asante sana.
Wanawake wawili ama kuwa wanawake zaidi ya mmoja.
Tulikuwa tumeulizwa kama askofu anafaa kuwa na wake wawili.
Tutasoma hiyo Mathayo 19 mstari wa 5.
Mathayo 19 mstari wa 5 inasema, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Watakuwa mwili mmoja. Hivyo mtu ana mwili mmoja. Na basi ikiwa ulipatana na mke wa kwanza mkawa mwili mmoja, utapata mwili mwingine wapi wa kumuoa mwingine? Hivyo maandishi imetuonyesha wazi ya kuwa Mwokozi akifundisha ya kuwa mtu ana mwili mmoja, hivyo ataambatana na mke wake wakuwe mwili mmoja, basi wawe mmoja.
Basi pia nikiongezea, Mesaya mwenyewe akasema atakayeacha mkewe aoe mwingine asini, naye atakayeoa yule ambaye ameachwa pia naye azini, na hakuna washerati ambao watarithi ufalme wa mbinguni.
Asante sana. Kuna Mama Abel akiwa upande wa Sokaf anapongeza kipindi chetu na anasema kiko bora kabisa. Na pia ni Motofu akiwa Koloa, basi amesema amebarikiwa sana. Na pia kuna mwingine anasema asanti mchungaji kwa mahubiri ya leo, anasema tubarikiwe. Anasema ako Sydney akiwa Vijana Center. Karibuni sana nyie ambao mnatusikiza, tunafurahia sana. Kuna swali lingine ambalo tulikuwa tumeulizwa ambalo linafaa sana tuweze kulijibu, na hilo swali ilikuwa katika kipindi ambacho tulikuwa nacho kilichopita. Nakumbuka kuna mwenye alikuwa ameuliza kama siku ya tunasema siku ya Sunday haifai. Akauliza basi siku ya Saturday ni nini? Inaonekana hatujajibu hilo.
Basi tukisoma katika Mwanzo 2 mstari wa 2 na wa 3, tuone Sabato ilianza lini.
Mwanzo 2 mstari
wa 2 na wa 3.
Inasema na siku ya saba Yawe alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Endelea.
Yawe akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Yawe alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Kwa hivyo tumesikia Baba wetu baada ya kuumba mbingu na nchi kwa siku sita, siku ya saba alipumzika. Tukasikia siku hiyo aliibariki na pia akaitakasa. Na pia wana wa Israeli walipokuwa wakienda katika nchi ya ahadi, ukisoma Kutoka 20 mstari wa 8 inasema nini? Hebu tusome tu sehemu ya kwanza.
Kutoka 20 mstari wa 8 inasema, Inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Endelea.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Kwa hivyo tumesikia tuikumbuke siku ya Sabato alafu tuitakase. Siku ya Jumapili hakuna mahali maandiko imesema ya kuwa tukumbuke siku ya Jumapili tuitakase. Na pia ukisoma Ezekieli 20, hebu msome mstari wa 12 uone baba wetu alisema nini kuhusu Sabato.
Ezekieli 20 mstari ni wa 12 unasema hivi: tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi Yawe ndimi niwatakasaye.
Kwa hivyo Sabato ni ishara, Jumapili siyo ishara. Jumapili ililetwa na mwanadamu. Wakati wa Constantine mwaka wa 321 ndio Constantine aliweka sheria Sabato, sheria ya siku ya Jumapili. Hakuna mahali pameandikwa kumbuka siku ya Jumapili, pameandikwa kumbuka siku ya Sabato uitakase. Hata Mesaya mwenyewe siku ambayo alikuwa akienda sinagogi kama desturi yake ilikuwa ni siku ya Sabato.
Na kuna swali lingine tumeulizwa, ishara za siku za mwisho ni gani?
Ishara za siku za mwisho.
Je, tuko katika siku za mwisho ama tugoje wa kipindi kingine?
Timothy, endelea.
Basi ndizo ishara za siku za mwisho. Tutaenda haraka katika Timotheo hiyo ya tulikuwa tumesoma Timotheo wa 4 mstari wa kwanza, turudie.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Hizo ndizo basi ishara za mwisho. Watu wengi watakuwa wamejitenga na imani ya kweli, wasikilize roho zidanganyazo. Soma Timotheo wa pili 4 mstari tena wa 3.
Timotheo wa pili
4 mstari wa 3.
4 mstari wa 3 inasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi.
Hizo ndizo yale mambo tunastahili kuyaangalia katika huu wakati wa mwisho. Watu wataikataa mafundisho yenye uzima. Haya tunayasoma basi, na yale yanasomwa katika maandiko yatakataliwa na watu. Mambo yale ya kweli yatakataliwa na watu, na basi wataenda katika mambo yao wakifundisha vile wanavyotaka.
Basi nikiongezea, ni kama mafundisho ya uongo, ni kama baba wetu amesema kumbuka siku ya Sabato, na wanasema kumbuka siku ya Jumapili. Baba wetu amepeana sikukuu zake tatu, hawa wanazingatia Krismasi. Baba wetu ameongea juu ya ubatizo wa kweli, basi hawa wananyunyizia maji. Kwa hivyo hayo ni dalili ya mafunzo ambaye haimbatani na mapenzi ya baba wetu.
Kuna swali lingine kutoka kwa Frida, anasema kwa nini wakina dada wajifunge kitambaa? Je, mwanamke anafaa kujifunga kitambaa ama hafai? Hilo ni swali limeulizwa pale na Frida.
Na basi tutasoma katika Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza
11, tuanzie tusome mstari wa 6.
11 mstari wa 6.
Tuanzie mstari wa pili.
Tuanzie mstari wa pili wa Korintho wa kwanza 11. Basi na wasifu kwa sababu mumenikumbuka katika mambo yote, nanyi mumeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Ni mstari wa 6. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe.
Basi hayo mapokeo Paulo alipokea kutoka kwa Mwokozi, na ikaonekana ya kuwa kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha mwanamume ni Mesaya, na kichwa cha Mesaya ni Baba yetu wa mbinguni. Basi mwanamke na akaambiwa ya kuwa na afunikwe kichwa ama akatwe nywele. Kama basi hafunikwi hiyo nywele, basi na siondolewe. Na basi ikaonekana mwanamke anafaa kuwa anafunikwa kichwa chake.
Kuna swali lingine lilikuwa imeulizwa kama mwanamke anastahili awe pasta.
Naam, yeah.
Na basi tukiangalia kabla Mesaya hajakuja, Moshe aliambiwa achague wale wazee 70. Ukisoma kitabu cha, ingawa tutasoma, ukisoma kitabu cha Numbers 11 kuanzia 11 mpaka 17, utaona Musa alichagua wale wazee 70. Alafu baadaye hata Mesaya alipokuja tunaona ni wale dikoni 7 ambao walichaguliwa. Na baadaye hebu tusome katika kitabu cha Titus 1 mstari wa 5 tuone ni wakina nani wastahili kuchaguliwa.
Tito 1 mstari wa 5 inasema, kwa sababu hii Nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru.
Aha, endelea. Kwa hivyo tunaona Tito aliambiwa aordain wale wazee, si wanawake. Aordain wakina nani?
Wazee.
Wazee. Kwa hivyo wazee ndio wanapewa hiyo, na ndio hata Mesaya mwenyewe alipokuja alichagua wale mitume 12. Si ati kule Israeli hakukuwa na wanawake, kulikuwa na wanawake wengi sana, lakini alichagua wale mitume 12. Musa akachagua wale 70. Alafu baadaye sasa tunaona dikoni ni wale 7. Kwa hivyo mwanamke hajapewa ruhusa. Hata maandiko mengine wanasema mwanamke akiwa kanisani anyamaze.
Basi nitaongeza andiko Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 12.
Timotheo wa kwanza
2 mstari wa 12.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 12 nasema, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Basi kama muumba wetu hakumpa ruhusa ya kufundisha, atawezaje basi kuwa mzee?
Hebu tu nikiongeza katika Matendo ya Mitume 14 mstari wa 23.
Matendo ya Mitume ni 14
Mstari wa 23.
Mstari ni wa 23 inasema hivi. 14:23.
14:23.
Na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Yashua waliyemwamini.
Kwa hivyo wazee ndio walichaguliwa kila kanisa, sio wanawake.
Na wahubiri, kabla hatujatoka tunatamatisha sasa. Sabato iliyopita tuifunza kuhusu sanamu. Je, ina sanamu unasemaje kuhusu sanamu?
Sanamu, tunaongea juu ya sanamu ya yule mnyama, sanamu ya yule mnyama. Hebu tusome Ufunuo 16, 13. Hebu tuone ni wapi hapo. Ufunuo 13.
Tuangalie katika Ufunuo 13
Enda 17.
17.
Inasema nini?
Inasema hivi tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Hebu rudi nyuma kidogo mahali pameongea yule sanamu.
Tuko hapo katika Ufunuo 13.
Hebu anzia 16 ama 15 hapo.
15 inasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waisujudio sanamu ya mnyama wauawe.
Basi tunajua ishara ya Sabato, ishara ya baba wetu ni Sabato.
Naam.
Alafu sanamu ya mnyama ni siku ya Jumapili. Hiyo ndiyo sanamu ya mnyama, na ndiyo tunaambiwa tokeni kwake enyi watu wangu.
Na hizi sanamu ambazo watu wanachora picha wanaweka katika nyumba zao, imesemwa nini ama anachora vitu za aina hiyo?
Hebu tusome katika Kutoka 20. Hebu tuanzie hapo mstari wa kwanza.
Kutoka 20 tuanzie mstari wa kwanza, inasema hivi: Yawe akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Yawe muumba wako niliye kutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Endelea.
Usiwe na miweza mingine ila Yawe. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Basi hizo sanamu ya kuchongwa ndiyo michoro ambaye watu wanaendelea kuziabudu. Kuna wale wanachora ng'ombe, kama ni wale Wahindi wanaanza kuabudu ng'ombe, mchoro ya ng'ombe. Ndio baba yetu akasema usiabudu miungu mingine na pia usiabudu nini? Sanamu.
Sanamu.
Lakini tukiendelea kabisa, Yohana alipokuwa Patmo, basi aliona tena sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama, nikasema kama vile ishara ya baba wetu ni Sabato, basi sanamu ya mnyama na ikawa ni siku ya Jumapili, Sunday. Ndio imekuja Sunday, maana yake ni siku ya jua ambaye dunia nzima inaamini na inapumzika.
Basi tukikamilisha na Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 15 hadi 17.
Haya, kitabu cha mwisho tusome Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 17 ama ni 15.
15, 17 mpaka 17.
Inasema Kumbukumbu la Torati 4:15 inasema, jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Yawe aliyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni.
Basi hiyo inahusu kuomba mfano wowote ama mchongo wowote wale ule mtu anachonga anasema huyo ndio pengine anamfananisha na Mwokozi ama na yeyote yule anayemwabudu. Basi tusichonge mfano unaofanana na mwanaume, mnyama ama kitu chochote kile.
Basi nikimalizia, tuliongea juu ya majina ya kumkufuru. Hebu tuone Musa alikuwa ameambiwa nini katika Kutoka 23 mstari wa 13.
Kutoka 23 mstari wa 13 inasema,
Sababu tunajua baba wetu ana jina moja tu. Hata wewe mwenyewe una jina lako. Hebu tuone baba wetu alisema nini kuhusu majina yale mengine ambaye watu wanamuita.
yaangalieni haya yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako.
Kwa hivyo majina mengine ambaye baba wetu amepewa ama anaitwa, tunaambiwa tusiyataje hata yasitoke katika kinywani mwetu. Kwa hivyo baba wetu jina lake ni Yawe, wana wa Israeli ndio walikabidhiwa hilo jina. Sababu hawa ndio baba wetu aliwachagua, wakawa ni watu kutoka taifa teule, alafu pakawa na watu wa mataifa. Kwa hivyo watu wa mataifa wanamuita na majina ya kitaifa, lakini baba wetu ana jina lake. Ndio Musa akaambiwa kuwa awaambie wana wa Israeli wasimuite kwa kutumia majina mengine. Kwa hivyo huyo mnyama alikuwa na majina ya kumkufuru. Kwa hivyo yale majina ambayo wanamuita ni majina ya kumkufuru.
Nasi ndipo tunaenenda katika jina la Yawe, kwani hilo ndio jina ambalo linamfaa Muumba wetu. Basi wandugu, naona muda umekwama kidogo, ongeza jambo.
Basi kitabu cha mwisho, hebu tusome First King 8 verse 41.
Kitabu ni First King
8 verse 41.
8 verse 41 inasema hivi: hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako wa Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako, maana watasikiza habari za jina lako kuu na za mkono wako ulio hodari na za mkono wako ulionyooshwa, atakapokuja na kuomba kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukatende kwa kadri ya yote alitakayokuomba mgeni huyo.
Kwa hivyo hata wageni basi walipokuwa wakienda Yerusalemu kulingana na ombi la Suleimani, basi jina la baba wetu ni mmoja. Asante.
Asanti, tumekamilisha na tumesema msikilizaji wetu asanti kwa kutupatia hiyo nafasi na kuuliza maswali. Niwape salamu watu wa kule Makoi na Makuyu, tunawasalimia kusanyiko hilo lote na pia makusanyiko yetu ambayo yako upande wa Rutum yakiongozwa na ndugu Isaya, ndugu Moses, ndugu Lotodo, tunawasalimu nyinyi nyote, na pia tumsalimie Baba Kieri akiwa hapa Kapenguria ya Makutano. Tunazidi kusema na pia nisiwasahau watu wa Kiambu wakiongozwa na ndugu Ngururi kupande huo. Tunasema upendo wa Yashua udumu ndani yenu. Basi msikilizaji, iwapo unataka kutupata, utatupata kwa hii nambari ya simu 0720030446. Tufungie kwa maombi ndugu Karemi.
Taomba. Muumba wetu Yawe, tunakushukuru na kuinua kwa kujua vyema Baba yetu ndiwe ulifanya tukuje hapa Baba yetu ili tuweze kutangaza neno lako. Naomba Baba yetu lolote tule tumelisema Baba yetu ulijaze na Roho wako na nguvu zako ili wote watakaolisikiliza Baba iweze kupenya ndani yao na uweze kuwapa hekima ya kufahamu maandiko yake, kwa maana maandiko yako ndio kweli na ndio inafaa kumwokoa mtu. Baba yetu ukifanya vile, sifa na shukrani zako. Tunaombea hata wahubiri wote waweze kulihubiri neno kwa kweli, na popote walipo Baba yetu uweze kuwasimamisha na Roho wako na nguvu na uwezo wako Baba. Baba yetu hayo yote tumeyanena Baba yetu kwa ajili yako Baba. Tunajua vyema umeyabariki na utawezesha kupenya katika masikio ya wengi. Tumeomba kwa haya machache tukijua umeyasikia na utakuwa pamoja nasi, na katika jina safi ya Yeshua Mesaya tumeomba.
Amen.
Amen. Na karibuni sana Sabato ijayo.